Kuja kuziweka hapo kama hakutakuwepo na uzalishaji. Naamini watu wengi tunaofanya nao kazi hapo, wengi ni wageni wa dhahabu, hawajachimba, ni wachache waliochimba, lakini naamini kwa waliofanya shughuli za uchimbaji tayari alishaona kutakuwepo na uzalishaji. Huwa kuna vipimo fulani tunavifanya vya kimaabara, huwa kile kitu tunaita ppm. Kwa uzalishaji wa kwanza maabara imeonyesha kwamba tayari kutakuwepo na uzalishaji, ila unahitaji muda na tufanye kazi kwa bidii. Hata kwenye Biblia imeandikwa asiyefanya kazi hatakula. Sasa ili ufanye kazi ule, fanya kazi kwa bidii. Imetengenezwa Mwenyezi Mungu, hatujui ni lini utafikia dhahabu tunayohitaji, lakini niwahakikishie kwamba dhahabu zipo, ni nguvu zenu tu, mfanye kazi kwa nguvu, kwa spidi. Unavyozidi kufanya kazi kwa nguvu na spidi, ndio kufanikiwa kwako kuko jirani na wewe. Msikalili yale maneno watu wanakuja naambia mimi mpaka siku nikiona. Sasa wewe unataka nani afanye ili ujione? Fanya kazi kwa nguvu, uone mwenyewe, usifikirie kwamba mwenzako ndo akufanyie wewe uone. Niwahakikishie kwamba dhahabu zipo, fanyeni kazi kwa nguvu. Hakuna mtu atapoteza gharama yake hapo kuja kuiweka kama hajaona kama kutakuwa kuna uzalishaji. Asante mheshimiwa.
Ndugu zangu, dhahabu ni utajiri. Kuna namna mbili ya kunufaika. Moja ni moja kwa moja kwa wale wachimbaji na wawekezaji, lakini la pili ni wale watu ambao wanaozunguka huo mgodi. Hakuna namna madini yakawepo halafu watu wanaozunguka mgodi wasinufaike. Matokeo ya madini ni yanakwenda kubadilisha uchumi, yanakwenda kubadilisha mapato, yanakwenda kubadilisha maisha ya watu. Na hapa tunazungumza maisha ya wananchi wa Raranya. Ndugu zangu, mimi nimekwenda, lakini mimi macho yangu peke yake sio tafiti, macho yenu sio tafiti. Ninachoweza kusema, maeneo ambayo yamegundulika yana dhahabu, kama tafiti zikifanyika, tafiti za kitaalamu zikathibitisha pasi na shaka kwamba eneo hili lina dhahabu, tafsiri yake eneo hilo tayari maisha yameshabadilika, kwa sababu una uwezo wa kubeba ile tafiti ukaenda benki yoyote, ukaenda kwenye taasisi za fedha ndani na nje ya nchi. Unaweza kwenda hata mabenki ya dunia ukasema tafiti imefanyika, eneo langu ni la dhahabu, naomba sasa mwekezaji aje, na atakuja. Uongo kweli? Kwa hiyo wote tunakubaliana ya kwamba kama walichokianza ndugu zetu, cha kwanza tunachotakiwa kwenda nacho ni lazima tufanye tafiti ya uhakika, tafiti yenye hadhi, tafiti yenye ukubwa wake. Uongo kweli? Kwa sababu tukifanya tafiti yenye ukubwa na hadhi yake, maana yake hata wawekezaji ambao tunaowatarajia watakuja pia wawekezaji wakubwa ambao pia wana nafasi yake. Lakini kipaumbele kingine, wakati tunafanya tafiti kubwa, ni lazima hawa wachimbaji wadogo ambao wanaendelea na hili zoezi, ambao wamepewa leseni, waendelee na kufanya kile ambacho wanachofanya. Kwa hiyo ninachoweza kusema, wale ambao wanaochimba msirudi nyuma, endeleeni na kazi. Na niwaambieni, wakati nakuja huku nilimwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara kwamba nakwenda kukutana na wanararanya sehemu ambayo wamenipa taarifa kwamba kuna madini, na yeye ameniambia nenda, lakini cha kwanza wape salamu zangu. Anawasalimieni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara. Anatambua uwepo wa hili jambo, amelipa thamani. Kitakachoendelea wakati ndugu zetu wanaendelea na shughuli, mimi nitapiga hodi pia, tamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu katika mkoa wa Mara afisa madini yuko mmoja tu. Nitamuomba yeye kupitia wataalamu pamoja na mambo mengine waje kuungana na hii timu wafanye tafiti za uhakika maendeleo ya wananchi wa Rorya, wananchi wa Raranya. Hicho ndo ninachokitaka. Maendeleo yenu ndo kipaumbele changu kama kiongozi wa serikali.
Kwa hiyo kamwe siwezi kusema kuanzia leo watu wasiendelee na shughuli zao. Mimi nasema shughuli ziendelee. Lakini vile vile mniruhusu ili tufanye haya mambo kwa ukubwa. Tufanye haya mambo kwa ukubwa wake. Ni lazima tufanye ili eneo letu liwe mali. Na namna pekee ya kufanya hili jambo liwe mali ni tafiti kubwa na tafiti ya kitaalamu. Tukiwa na tafiti yetu kubwa, tafiti ya kitaalamu ambayo imethibitika CSR, ni namna gani ambavyo watu ambao wanafanya uchimbaji wanaweza kurudisha kiasi fulani kwa jamii. Hata ukisoma hapa kwenye mwongozo inamtaka kwamba lazima achangie huduma za jamii. Kwa hiyo kwenye namna yoyote huu mgodi, ndio maana nimesema una faida nyingi. Una faida za kiuchumi za moja kwa moja, una faida za kihuduma za jamii. Tutaona hapa kila kitu kimebadilika. Na ndio kama alivyosema kwamba hamna mtu ambaye anaweza kuwekeza hela zake sehemu ambayo hajaona chochote. Ndio maana nikamuuliza mmeona nini? Si nilimuuliza hapa. Naye mimi nataka kujua alichoona, na wananchi nyie mjue, kwa sababu nyinyi wananchi ndio wamiliki wa haya maeneo. Nyinyi wananchi ndio mnatakiwa muwe wanufaika namba moja. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hata tu huko mbele tukifika, tukipata mwekezaji, tafsiri yake ni moja, tunashare mambo mawili. Yeye anakuja na teknolojia, anakuja na mtaji. Lakini tunamwambia pamoja na teknolojia yako na mtaji, wapo watu ambao wana mitaji yao ya asili ambao ni wananchi. Si ndio jamani? Kwa hiyo lazima haya mambo yaende sawa sawa. Na mimi tutaendelea kusimama na nyinyi kwa kuwa bado niko Rorya na Mheshimiwa Rais bado ameendelea kuniamini, kuniweka Rorya, nitaendelea kushirikiana na kushikamana na wanararanya wenzangu katika maendeleo.